Kikosi kina train bila kocha mkuu Miguel Gamondi.
Gamondi yupo hapa, sema wewe umuone.
Gamondi?
Kikosi unasema kina train bila kocha Gamondi. Gamondi hapa yupo ila wewe umuone.
Ah, Gamondi yupo wapi? Basi namuona maniliu tu, Auma.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Program ambayo inatumika hapa ni program ambayo imeachwa na kocha Miguel Gamondi, na ndio maana mnaona wataalamu hapa chochote wanachokifanya wanarifaa kwenye program ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo Gamondi hatuko naye kimwili
Kiroho mnaye.
ila kimaono na kiujuzi tupo naye hapa, na program yote hii inafuata mwongozo wake na anafuatilia kusema ukweli. Hata baada ya hapa kuna ripoti itatumwa kwa kocha Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda kama alivyotaka.
Zanzibar kumenoga, kuna watu wamewafuata Zanzibar. Kumenoga huko. Kuna watu wamewafuata Zanzibar.
Waje Zanzibar ni ya wote, na sisi tunafurahi kuwa wenyeji wa mwanzo wa Zanzibar. Sisi ilikuwa ni timu ya kwanza kutambulisha uwanja wa New Amaan Complex kwamba ndio uwanja tutakaotumia kwenye mechi zetu za nyumbani kwa hatua ya makundi. Watu wakaanza nyinyi bana, tukasema watakuja.
Ndio.
Watakuja. Na wale ambao wameshtukia mchongo ndio wamekuja mapema Zanzibar. Kuna watu hawajashtukia mchongo na msiwashtue.
Waache.
Waacheni kama walivyo. Lakini msisimko wa mashindano ya CAF kwa kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa utakuwa Zanzibar msimu huu. Yaani kwa Tanzania msisimko mkubwa utakuwa visiwani Zanzibar. Ndio maana Singida Black Stars tumetangulia, wakaja Azam FC na sasa wamekuja Young Africans, na tunatarajia kuna mwingine naye atakuja inshallah kama atashtuka mapema.
Ndio. Huyo mwingine unamaanisha Simba.
Naye atakuja. Naye tunaamini kama atashtuka mapema ataungana nasi Zanzibar, kwa sababu kule kutakuwa na msisimko wa aina yake.